Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni Ustadh Salim Dube, ni shekhe wa hapa. Alhamdulillah, tunawashukuru wenzetu venye wametuletea maji, kwa sababu hii area yetu ni area ambayo sana sana shida huku ni maji. Inshallah niko na wenzangu pia kina mama ambao wataongelea. Mimi nikianza kuongelea ile hali ambao watakuja kuongea kina mama sana huku, sisi tukiwapata watu kama hawa ndio kidogo sisi pia tunarusha sauti yetu ili sikike. Hivi inshallah Allah akitufikisha tunaelekea Ramadhan. Tulikuwa tunawaambia wenzetu wawe ni wenye kutukumbuka kwa sababu area yenyewe wamekuja wakaona.
Sisi ni watu wa Bilisa, tunaishi huku Bilisa. Sasa sisi tumeshukuru sana nyinyi, na maji pia tumepata, tumeshukuru sana nyinyi. Sasa hii tunaendea kwa saumu. Tunataka futari na nyinyi pia tuwe pamoja na nyinyi. Mungu atuwezeshe nyinyi, tusaidiane na hiyo futari sisi tuna hapo ndio nimesema sasa hivi. Yes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru, alhamdulillah, tumeshukuru kutuletea kisima, alhamdulillah tumepata maji, tumeshukuru. Na ni vile wenzangu wamesema, tunaendelea, tunashukuru, tunaelekea mwelekeo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo sisi ni jamii moja ambayo ni dhaifu sana. Inshallah Mwenyezi Mungu awasaidie, mtusaidie na futari ya kufuturia angalau hata kama kijitende na manginezo ambayo inafaa wakati wa Ramadhani. Inshallah, jazakallahu khair. Asanteni sana.
Naam, ndugu zangu watazamaji, sisi tumezoea mtu ikiwa ana ombi kwa mtu au kwa wafadhili, basi huwa ni lazima azungumze na huku yuwalia, yuwachukua na machozi, na pengine tukimwona yuwacheka huona kwa huyo hana shida. Lakini mimi nasema tujaribuni kusaidiana, tuhakikishe tumeweza kuleta chakula katika maeneo kama haya, si katika kijiji hiki peke yake, bali katika vijiji vyote vya maeneo kama haya. Hivi sisi hapa nafikiri babu wale hatujatukua hata nusu saa, lakini tuko taabani. Ili jua hapa tumesimama, na nafikiri kwa tukizungumza pale nje tukisema hawa sijui wanaishi vipi, manake huko nje ni jua, nyumba zenyewe udongo, joto, hata madirisha pia naona hamutoi nyinyi. Sasa mkapata upepo wa madirisha, manake jua la waka, na hapa kumenyesha mvua basi au hakujanyesha mvua, lakini hapa twasikia taabani, hasa katika mwezi wa Ramadhani. Hebu niambie watakuwa katika hali gani? Bila shaka nina imani kuwa miaka yote wanafunga na wanaitimiza somo inshallah, na Mwenyezi Mungu awatakabalia, lakini wanaifunga kwa uzito. Kwa hivyo iwapo tutapata chochote sisi katika tauni zetu, basi tusisahau kuwakumbuka na wao, hata kama mtu amepata kamili tu, hata kama ni robo ya chakula, ni nusu ya chakula, ni nusu ya ile pesa aliyoipata, au ni robo yake, au ni ushri. Ala kul hali, robo yako, shilingi yako na mwingine, tukiileta huku itaweza kuwafaidisha mandugu zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
We are also, I mean, I also plead to the donor. I mean, Ramadan is already approached, just to look after these people. You see, they are really in need of iftar. So, inshallah, may Allah bless all the ones who are going to donate to these needy, needy people, inshallah.
Inshallah. Inshallah mambo yako mazuri.
Ule mzee wako ule.
Mzee wangu ana nini?
Mzee wako ndio huyo hapo. Nataka kupiga picha
Ana nini? Anataka kupiga picha na mimi?
Aenda kama mpiga ni sawa tu, lakini ombi yake ndio mpaka mtaona pesa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Ali Abajila. Ali Abajila. Kwa hivyo sina mguu sasa, hakuna mguu amevunjika vunjika, na mguu yangu ndio hii miti. Natembea na hii miti. Sasa alikuwa ameomba, ndio nataka kusaidia kuleta ile chuma ile, ndio nataka kusaidiwa.
Inshallah hiyo ushapata, inshallah. Hiyo inshallah ushapata. Tuko na wafadhili wetu ambao kwamba inshallah tukizungumza nao basi utapata tu inshallah. Tukija safari baada ya wiki moja inshallah, tukija kufungua miradi mingine ya kisima kwa upande wa Lamu tutakuletea inshallah. Sawa? Hata sio na wasiwasi kuhusu hiyo. Barakallahu fikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.